Sasa hivi na mimi naangalia nikishaona manjegeka makofi.
Mm. Asa makofi utampiga jini.
Najua jinsi gani ya kumkanda.
Mm.
Wewe si nishakuelekeza ile siku, ile upigi mwili, unapiga kivuli.
Yeah.
Unampeleka ukutani hivi, ndio unapiga nako kule ukutani, unashangaa ukipiga ukuta manundu haya.
Eh. Eh.
Kwa hiyo dada akaniambia mimi naitwa Toida, nilikuwa nakufuatilia, si aliniambia kituo gani cha radio.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi nimeenda sehemu nyingi sana.
Mm.
Na ni kweli sasa hivi sina mke, sina mchumba.
Yeah.
Unaniambiaje? Mimi nataka nije Dar es Salaam na nini? Kama huyu tukawa tunawasiliana nini?
Mm. Mm.
Alafu mimi sijui nimerogoga vipi rafiki yangu. Yaani nikipigiwa simu tayari na nawekeza moyo mpaka sometimes silali na mimi sida nataka niongee na baby simjui wala nini. Wewe unaweza ukipenda usichokipenda, ukipenda usichokiona.
Eh. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Tumewasiliana kama miaka miwili, yule dada akaniambia sasa kuna ndugu yangu mimi anaendesha gari la mafuta.
Mm. Mhm.
Anatokaga huko Dar
Mm.
anakuja huku. Unaonaje unitumie hela ya kula tu, mimi ni ndugu yangu, kuna rafiki yangu yeye ni kaka yake dereva.
Yeah.
Nikamwambia okay fine.
Mm.
Haina shida.
Mhm.
Imefika fika siku gari liko Dar es Salaam likija mimi sitakuja nikwambie kesho au kesho kutwa. Kweli ikafika siku akaniambia safari kesho.
Yeah. Mhm.
Kwa kadi sehemu watu tuko Tabora, tuko Singida, tuko Dodoma,
Mm. Mm. Mm.
tuko Morogoro, tuko Kibaha, tumelala.
Mhm. Anasogea tu.
Kesho yake kama huyu mimi nikaenda kumfuata pale.
Mm.
Na naongelea hichi kitu ili tujaribu kujifunza jambo.
Mm. Yeah.
Kaniambia rafiki yangu ana kaka yake anaendesha gari la mafuta.
Mhm.
Kwa hiyo nimemuomba yule rafiki yangu anifanyie mpango kwa kaka yake anisaidie usafiri.
Mm. Yeah.
Hapo lengo huyo mtu amefanya nini? Ameomba msaada, si ndio?
Mm. Mm.
Basi siku ya safari imefika. Yule jamaa kumbe dereva anamuuliza unaenda wapi? Naenda kwa mchumba wangu nimempenda. Yeye mimi ananijua kwa maelezo yake.
Yeah. Mm.
Wamefika sehemu hapo wamelala, ilikuwa ni Gairo.
Mm.
Yule dereva wameenda kukula msosi na nini, wakashuka.
Mm. Mm.
Akaingia dukani kachukua kondomu. Yule mwanamke sana anasema anaenda kwa Ngarambe Boy.
Yeah.
Pale walikolala, jamaa akamlazimisha yule mke wangu akafanya naye tendo la ndoa. Mke mtarajiwa awe msukule au utajua kama alikuwa mwenyewe au vipi.
Okay.
Akaruka naye yule jamaa.
Mm.
Ile mpaka asubuhi nginga nginga, sasa muda wa kuamsha gari umefika.
Yeah.
Wametembea hapa kama kilomita 1.
Yeah.
Akatokea abiria anaomba lift ya kuja Dar es Salaam.
Abiria. Yeah.
Sasa si unajua ile walikuwa ile, si unajua mle magari makubwa sana kitanda.
Yeah, na kitanda.
Yule ana begi lake ana nini, afu alikuwa na kikoba kidogo nini.
Mm.
Sasa alivyoingia abiria yule jamaa suka akamwambia wachukue hizo kondomu tia kwenye kibegi chake.
Picture.
Yule demu alivyokuja kwangu amefika, ilikuwa Ubungo pale.
Yeah.
Nipigia simu mimi nishafika, akasahau kutupa zile kondomu zilizobaki na zile chafu sasa alifunga mpaka mjengoni bro.
Ah, yeah. Kaingia nazo.
Mimi natamba najua leo shipapi ya kwenda hii hapa.
Eh.
Baada ya kwenda pale ameenda bafuni nini msosi tumegonga, au sio?
Mm. Mm.
Siku ya kwanza, pili, ya tatu.
Mm.
Sio ya kwanza tafuta nini, si chaji.
Mm.
Si niwekaga chaji akamwaga lile kibegi chake pale kitandani nakuta mikondomu. Nikamwambia da mama vipi tena mbona kinga?
Mm.
Ah, hizi nitoka nazo tu nyumbani huko na nini kivipi?
Mm.
Mwanaume ndio ategemea atembee na tahadhari. Kuna kondomu za kike za kiume hizo vipi?
Mm.
Sasa wewe umesema unanipenda unakuja afu unanionyesha hivi au ndio wale wale? Ah, unajua si ni nini?
Mm.
Mimi nina gubu bro.
Okay.
Mimi napigaga kwa maneno. Nikikupiga kwa ngumi mwanamke sijai mpiga kofi hata siku hii maisha yangu.
Mm.
Nitapiga wapi ndugu yangu? Niende jela mimi na wazimu?
Mm.
Nakupiga kwa maneno nikamwambia sasa sikiliza.
Na ukipiga sasa mwanamke si unaua.
Ndio maana nakwambia siwezi kwenda jela, mimi sio mjinga.
Ngumi kali.
Hii nako yenyewe ina uzito wa mfuko wa cement.
Eh. Mkono
Huu mkono ni mdogo ila shughuli yake.
hapa. Mm.
Hii wewe kabla umeona kuna watu wengine ni walaini, kabla sijakupiga kofi nikikuskimu tu hivi hapa na kuachia madonda.
Eh. Eh. Eh.
Kwa sababu jinsi mkono ulivyo.
Eh.
Wewe mwenyewe si unaona kaa ngadu mkono au sio bwana?
Naona. Eh.
Kwa hiyo nikamwambia sasa hizi zimekuwaje? Akaa nazuga, wewe unajua. Nikamwambia wewe si umetoka kwenu, mimi sikujui wala nini.
Eh. Eh.
Ikiwa hizo habari mimi sielewi, unajua unanipandisha hasira, unaona kama umekuja kunirocha
Okay.
au nikupige nikupasue, si unajua zile kutishia tishia ipo. Ah, tulia nitakwambia.
Mm.
Nikamwambia haya. Unajua wakati nakuja yule dereva, japo rafiki, japo kaka rafiki yangu, ilifika sehemu akanilazimisha mapenzi kwa nguvu, akanifanya, kwa hiyo sikuwa na jinsi.
Mm. Eh. Mm.
Bro, unaiongelea hii sio kwa sababu hata angekuwa ni chukulia hivi.
Yeah.
Mimi nina mama yangu mzazi, naheshimu wewe na ndugu yako ni dereva, naambia aise, unajua mama mjini sometime baridi.
Mm. Yeah, yeah. Mm.
Naomba msaada Mfikishie sehemu fulani nikakupa na chochote.
Mm.
Leo nakuwaje leo uje mbadilikie huyu hapo ukaanza kufanya naye matendo machafu kwa sababu amekuomba msaada? Ni sahihi bro?
Sio sawa.
Au sio?
Yeah.
Naizungumzia hii kwa sababu wapo wenye hizo tabia. Ndugu yangu, unachokifanya kwa mwenzako kwa ajili ya kumsaidia au unageuza ile shida yake ni changamoto, au sio?
Mm. Mm.
Au ni ajira ya kumhukumu. Kwa mfano yeye aliomba ajira ya ngono kwa sababu kamuomba lift na alipewa hela.
Mm. Mm.
Nini maana yake sasa?
Mm.
Uzuri yule jamaa alikuwa na namba ya dereva.
Mm.
Na alipofika sasa amefanya naye upumbavu, akawa anapiga sana simu, anapiga simu, nikamuuliza huyu ni nani?
Mm.
Wewe unajua? Si yako save namba.
Mm.
Mimi nikachukua ile namba.
Mhm.
Nikachukua simu, sinaga tabia ya kuchukua simu ya demu wangu.
Yeah.
Nikamzingua tu, sinajua kuna kitu nishakijua, nishabaini.
Yeah.
Nikamwambia mambo baby, ah poa, niambie baby wangu, da show ya juzi nilielewa sana. Sasa huyo pimbi ukiona vipi siku mimi bado sijaondoka na gari hapo, unaweza ukanifuata, tunapaki si wapi?
Ah, jamaa sasa hapo.
Anafunguka, nikamwambia basi usijali huyu pimbi tu, na mimi unajua la mzuga.
Eh, eh.
Bi mkubwa akatoka bafuni, anambia mzigo wako.
Mm.
Akasema sasa wewe unaingiaje chini? Nikamwambia ni funga mdomo wako, nitakupiga nikuue sasa hivi.
Mm.
Tembea mbele.
Mhm.
Sababu leo nikapiga hesabu kweli mimi ni muuni, demu kanikwaza. Amewezaje kutumia hela yake kutoka Shinyanga kuja Dar es Salaam kwa Ngarambe Boy, simjui wala nini.
Mm. Okay.
Pia nampigaje, sijatoa shilingi 10 kama mahari au barua.
Yeah. Mm.
Inakuwaje hii?
Mm.
Ila kwa nini sasa niache kumtetea huyu mtoto wa kike aliyokutana na vitu vya ajabu, au sio?
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa ni unyanyapaaji.
Okay.
Hii naongea kama dereva wenye tabia kama hizo. Chukulia hivi leo hii wewe pia mama yako mzazi anatoka Lindi kwetu, dereva Ngarambe Boy, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikafanya kitu kama hicho, utajisikiaje? Kwa hiyo tunaongelea hii, tunaponyana. Sometimes mtu akikuomba msaada, usitafute tena njia nyingine ya kwenda kumkwamisha yule jamaa ili ashindwe kurudi tena siku nyingine.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Swali, yule dada angeweza kuomba tena lift ile gari kama ameongea live? Mimi nilishindwa hata kukuambia, lakini nilifanya kitu bila ridhaa yangu.
Mm.
Huo ni ubakaji, ni kesi.
Ni kweli.
Uongo kweli bro?
Ni kweli.
Na hii ningeomba pia kama kuna watu wanaweza wakatoa comment kama iko sahihi au ni vipi. Bado kuna watu wanaendelea kufanya hizo tabia.
Mm.
Wewe ukinifuata kwangu, kwa mfano pale mimi na kijumba changu, kuna watu wengine wanakujaga nalipa hela miezi miwili tu 60,000. Ikishaisha nakaa tena miezi minne hana kodi.
Yeah.
Ukiangalia ana mke ana watoto, akiniona mara kapita pita, mimi ninachofanyaga, sikiliza jeshi. Wewe ujanja ujanja wako hakusaidii kitu chochote.
Mm. Chochote.
Wewe nipange, hauna chochote, huna dusko hata buku tano sina. Nige hata buku hapo bwana.
Mm.
Na buku tano nachukua mkataba naandikia, nakupa miezi mitatu, ukiisha tembea.
Okay.
Na ikifika hiyo ukianza kunipanga makofi, naingiaga mwenyewe ndani, natoa mazaga, unapita hivi.
Ah, unatoa vitu vyake nje.
Ha, unafikiri mimi nakusikilizia? Sinaga haja kumtafuta mjumbe. Umezingua?
Eh.
Ah, dakika 0 nakuhamisha mwenyewe. Nazama ndichi. Huwezi kuniambia nimekuibia hela ungenipa kodi.
Eh. Eh, ungekuwa nayo.
Kama TV nimebeba nayo, nimepita nayo hapo hoja nione.
Eh.
Huo ni uongo. Kwa hiyo ukizingua makofi, toa mazaga nje, unapita hivi.
Mm.
Na usio bwana, ndio kadi zangu hizo kama Ngarambe Boy.
Okay.
Yeah. Kwa alivyokuja kuja ule manzi
Ehe. Mm.
alinivunja moyo. Nikajaribu nimsamehe kabla sijajua kama ni manjegeka au ni vipi.
Mm. Mm.
Baadaye mimi nikaona sio issue hii hapa. Kila nikimwangalia naona kama ananichefua hivi, nikamwambia sema sikiliza nini mchumba.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikufaitie nauli hapa. Wewe tangulia hivi shutdown alafu mimi nakufuata tuje tumalize.
Mm.
Sinajua nyie mahali yenu ng'ombe.
Yeah.
Sawa sawa. Kalivyoondoka mimi nikamkatia denge mpaka leo hii hapa.
Okay. Ah,
Yes brother.
je, kuwasiliana naye?
Hata siku moja.
Okay.
Kwa sababu alishaniboa. Unajua mimi nina kitu kimoja.
Mm.
Nina roho moja hivi, yani si niseme ni nafsi ya kike, nikisema hivyo sikosei.
Mm.
Unajua mwanamke anakaa na kitu miaka mitatu minne, ila mimi ukinikwaza ukiniletea dharau, bro, hata miaka hiyo tukikutana natamani nikukande nikutilige, yani mpaka nijiridhishe hapa inatosha.
Eh.
Miaka hiyo naweza nikakaa siku mzima nawaza kitu cha kijinga sana, kumbe tu mtu aliniletea dharau kitu kidogo tu, afu mimi nikaumia.
Mtatu.
Kwa nini alizingua, ananichukuliaje baridi, ananichukuliaje?
Mm. Mm.
Naweza nikalala usiku saa 8 na sio kweli, nikakufuata hadi kwako, gonga mlango, mwanangu, jua ulizingua.
Mm. Eh.
Kwa hiyo ukitoka vichwa vichwa napita hivi.
Mm.
Sasa ile roho mimi nishaikataaga ile, nikaona da hapa cha msingi hapa nivunge tu.
Mm.
Unajua kukua nako bro sio poa.
Ni kweli, ni kweli.
Mnavyoniona Ngarambe mpaka nakaa hapa na wewe tunaongea hivi, nimekuwa bro.
Mm. Sawa sawa.
Walivyoniletea manjegeka nikaja kubadilika mara 10 zaidi unavyoniona. Yaani ndani ya dakika moja nishaharibu vagrant vagrant.
Mm.
Kwa sababu ukinitishia polisi mimi naogopa polisi, kwa hiyo watanipiga niue, ni mimi jambazi.
Mm. Mhm.
Nakaa siku mbili tatu baridi, nikirudi umezingua tena makofi, narudi tena kule. Kule.
Unatoka.
Sasa. Kwa hiyo ni hivyo bro. Kwa hiyo hayo matukio, na kwa sasa hivi kwa sababu huwa na Tumia muda fulani hivi kwa sababu mimi nimeandaa part 1 na part 2. Nafikiri unafahamu bro.
Mm.
Kwa sababu hata hivyo tunavyowasimulia wanaotufuatilia, haina haja kuongea masaa si 12 afu unaongea utumbo tu.
Mm.
Ni bora ukaongea vitu vichache ambavyo vitu vitawasaidia.
Mm. Mm.
Brother La Vista, leo nimekuja kwa sababu hizi siku mbili tatu hizi nilikuwa niko busy busy, nikahisi labda da bro tena amenikataa nini.
Mm. Mm. Eh.
Mimi nikajua kwanza umesafiri huko nje ya Dar es Salaam.
Ah, nipo.
Nilikuwa naomba tuishi hapo kwanza, alafu tuendelee na mada nyingine nikaandaa ya hiyo sasa ndio funika bovu hiyo ya kesho hiyo.
Mm.
Si umeniuliza kama nishakaa jela? Jana nafikiri tuliachia pale, tumeenda Lindi ili watu wa Clouds Media walitaka kujiridhisha huyu jamaa anachoongea ni kweli au anadhalilisha wazazi wake.
Mm. Yeah. Mm. Aha.
Na hii labda pengine niwaweke wazi kabla sijaendelea, niwaweke wazi wanaotufuatilia.
Yeah. Yeah.
Siku zote msema kweli anakuwa ni kipenzi cha Mungu.
Ni kweli, ni kweli.
Na nishasema tangu mwanzo, na sio hapa kwa Davistar Mata.
Yeah.
Mara ya kwanza mimi nafanya simulizi bro, hii story ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2014.
Mm. Mm. Yeah.
Nimeitwa Clouds, nimeenda EFM, nimeenda Praise Power Radio na nini.
Mm.
Ninachoongelea ni hicho hicho.
Kimoja.
Kuna baadhi ya watu wanapenda kuni challenge mtaani.
Mm.
Wewe unapenda umaarufu, unawachafua wazazi wako, unataka umaarufu.
Mm.
Yule mtu nilimuuliza swali moja. Kama ni ndugu yangu alikufuata akakwambia anataka umaarufu, sawa, umaarufu wa nini?
Mm.
Sasa mfuate huyo aliyokuambia mimi nataka umaarufu, muulize ili jicho langu nani alionitoa.
Mm.
Kama nilifumaniwa kwa mke wa mtu, sawa, ni dhambi kubwa sana. Kwa sheria zetu za Kiislamu unatolewa shingo kabisa, ufe, singestahili kuwepo, sawa.
Eh. Mm.
Leo udhaifu wangu uko wapi kwa ajili ya kuongea ukweli? Na nikasema hivi, hii dunia ni kijiji sasa hivi. Sasa hivi dunia imekuwa ni globalization, dunia ni utandawazi.
Mm.
Wewe unaonifuatilia, kama unaweza ukaamini maneno ya watu ambao hayana msingi, jaribu kumtusi mzazi wako, jaribu kumnenea maneno mabaya, jaribu kuongea ukweli wowote ambao si rasmi, kama mimi nilivyofanya sinatunga.
Mm. Yeah. Eh. Yeah.
Wewe ni kama kesho hujabeba matakataka, unatembea majalala yote, utakuwa kichaa.
Mm.
Msema kweli ni kipenzi cha Mungu na Mungu anapenda ukweli.
Kabisa.
Ukweli kwa wasomaji wa Biblia, ukweli unamweka mtu huru.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki zangu wao wanijui, wananifahamu.
Mm.
Wanachoamini kwamba Ngarambe akulogwa lile jicho, anatafuta kiki, sijui nini nini. Naomba unipe ukweli wewe unaojua ukweli wangu, kama mimi jicho nilipigwa na mtu sawa, au nilirogwa, au nilifumaniwa, au ilikuwa ni mwizi. Nishasema matukio yanayofanana na wizi nishayafanya sana. Kwa nini siyaweke wazi? Hivi unajua ndugu mtangazaji, kwa kijana kama mimi handsome boy, au sio bwana, kutoa jicho langu hii mbele za watu bwana, nilitolewa jicho bila ganzi, nilitolewa ile jicho kwa mambo ya ajabu ajabu, sijawahi kuumwa hata tongo.
Mm. Mm.
Leo namwambia mtu ukweli, nakwambia yeye anaongea tu.
Mm.
Wewe njoo niambie ile jicho nani kanitoa, na kama wewe unajua ukweli na kushtaki na kufunga, wewe ndio mshtakiwa namba moja, kwa sababu unajua yote ninayopitia wewe unajua.
Mm. Yeah. Mm.
Uongo bro?
Ni kweli.
Ukweli naujua mimi.
Mm. Na picha si zipo zile, tutazionyesha hizo picha baadhi.
Taonesha kesho picha, au sio bwana?
Eh, eh, eh.
Sijawahi kuumwa tongo tongo wala pressure eyes wala kitu chochote kinachohusiana na macho, au sio bwana?
Mm.
Imetokea ukweli ndio huo.
Mm.
Unajua kwa nini naongea hivi kwa uchungu?
Mm.
Kuna rafiki yangu mmoja hivi, simtaji jina.
Mm.
Na kufuatilia kwa Davistar Mata, hilo jicho si ulipigwa ngumi kwenye karate? Nikamwambia wapi?
Mm.
Nimecheza mashindano mengi sana, ungeona hata kwenye vyombo vya habari.
Mm.
Sisi tukiwa dojo tu ile tunafanya mazoezi ya kawaida, watu wa ITV wanakuja wanatembelea klabu yetu kipindi kile Flamingo Sinza kule, wana enjoy.
Mm. Eh, eh. Mm.
Hivi mimi nipigwe nitolewe jicho kitu kikubwa kama hivi, nikapata ulemavu, Watanzania watashindwa kujua?
Mm.
Wameshindwa kujua mpaka niongee mwenyewe, kwa sababu kilichosababisha mpaka nikakosa jicho ni sayansi ya kiza.
Mm. Mm.
Na sayansi ya kiza inafanyika na mtu wa karibu na wewe.
Eh.
Niliongea juzi hapa, kama kuna mtu anaweza analoga, wachawi si wapo? Kwani watu angalia watu wa 10 hapa, si tunaangalia zaidi ya watu milioni na hakuna hata mchawi mmoja.
Eh. Hawatakuwepo.
Niliwaambia nishushe hata busha, nihangaike nao hata wiki, nimetoa namba na majina yangu. Nirudie tena majina: Suleimani Abdalla Muhammad Musa Maigala aka Ngarambe Boy, Mwamba Kusini, Ngungu Ndwambe Nango Kandulindu Gunduka Mundu Shindu Mwamanye Wandu.
Eh, rudia.
Hayo ndio majina yangu. Mimi mzaliwa wa manispaa ya mkoa wa Lindi, halmashauri ya wilaya Nachingwea, tarafa ya Ruponda, zoni ya Mnero Mission, kata Kipara.
Mm.
Kijiji changu mimi kinaitwa Nambalapala, kabila langu ni Mwera.
Mm.
Habari ja yelo meleketeti, ndio salamu zetu. Anaojua ukweli wowote kuhusu hii hapa, awe ndugu yangu au rafiki yangu, funguka kwa comment hapo.
Mm. Eh.
Ilo usidanganye umma, tutakuja hapa nitakutafuta.
Tuje tuongee hapa ili Watanzania wajiridhishe na watu wote duniani. Ukweli naujua mimi.
Kwa nini unasema hakuna mchawi ambaye anaweza kukuroga? Unajivunia nini? Kwa nini mtu uchawi usiingie kwako? Mwili wako una nini?
Mwili wangu ushazoea sana. Uchawi hauwezi kukudhuru kama wewe mwenyewe ushiriki uchawi.
Ah.
Ukiwa na ilizi hapo umeambiwa hii ilizi si ukienda kwa bosi wako atakupandisha cheo, huwezi jua aliyokupa na nia gani, kumbe ni manjegeka hayo.
Mm. Mm.
Au sio bwana? Unaenda kwa unaambia wewe sikutaki, pita hivi.
Mm.
Wewe na wewe ingia.
Mm.
Kwa hiyo sometimes uchawi unakuzuru ukiwa na wewe una ushiriki. Kwa nini naongea hivyo? Mimi si nilikuwa naitwa njoo shika hii ilizi bwana.
Mm. Mm.
Tunakusafisha nyota, wakati nyota mimi nimejenga nyumba Dar es Salaam, anaonisafisha nyota ameishi Dar es Salaam hajanunua hata baiskeli.
Mm.
Sasa wewe ni kama manjegeka.
Mm.
Sasa mwisho wa siku wewe mwenyewe jitafakari kwa akili yako. Unamsaidia mtu anayestahili kukusaidia wewe, wewe ndio unaenda kumsaidia.
Sawa, tuendelee na story.
Kwa hiyo baada ya hayo mambo yote nikaa nakutana na changamoto nini, mwisho wa siku ndugu zangu wakanitenga.
Mm. Okay.
Sisi katika familia tuko watoto 8.
Hiyo ulielezea pia ya kutengwa.
Nilielezea ndo natolea mfano.
Aha.
Kwa hiyo zile changamoto nilielezea tu kama nilitengwa.
Okay, sawa.
Sasa wananitenga vipi?
Mm.
Bro, mimi ni binadamu.
Mm.
Kama leo hapa nimesahau nauli nyumbani.
Mm.
Nilichokifanya, unajua huruka ya kutoka asubuhi yenye.
Mm. Mm.
Nikakutana na mwanangu hapo nikampanga, bwana boy. Boy, kuna changamoto hapa, nimetoka nyumbani alafu ile iko faster.
Mm.
Nisaidie 600 tu nitoke hapa Tankibovu niende wapi?
Mm.
Bunju hapo nikafanya mambo yangu. Hatuombagi hela chakula, tunaomba hela kwenda kutafuta hela.
Eh.
Da, sasa yule jamaa si nimekwambia nimepitiliza kituo, nimeenda kushuka na nilii kule.
Eh, eh. Mm, magengeni sijui.
Majibu alionipa ase yamenivunja moyo sana.
Mm.
Alafu ni rafiki sometimes akiwa na dharura ananifuata kwangu, bwana tunafanyaje? Ah, okay fresh.
Amekujibu nini?
Yeye alichoniambia, da mwanangu wewe, unakumbuka kuna mwezi uliopita kuna siku uliniomba jero hivi, si uliniambia nini?
Eh.
Nikakwambia kama nilikuja basi ujue nilikuwa naenda mimi si nikwambia nafanya kazi yoyote.
Eh.
Naweza nikapigiwa simu bwana kuna zege ya kumwaga Tegeta, mimi si niko Mbezi.
Mm.
Sasa Tegeta mimi sina hili wala lile, itabidi ni force.
Mm.
Na mara nyingi nauzaga simu zangu au unaweka bondi, unaenda kwa unafanya kazi, bosi anakuambia anakuja kesho kutwa. Usha bondi simu.
Eh.
Sasa inabidi ufanyaje sasa? Inabidi uiuze tu upate na hela nyingine umalizane nayo.
Mm. Eh.
Au sio bwana?
Mm.
Yule mwamba amenisema vibaya sana mbele ya mke wake kwa ajili ya shilingi 500 tu. Hii asubuhi ya leo.
Okay. Eh.
Nikamwambia nilikufuata. Nimepata dharura tu nyumbani, nauli ya kwenda huko ninao. Ila jinsi nilivyotoka asubuhi, si unajua bado sijatulia, nimevurugwa.
Mm.
Akanitolea nje. Ila kwa sababu mimi sinajua mkali. Nikaja hadi Tankibovu hapo nimekutana na Konda. Bunju bunju, nikamwambia sema nini mwanangu? Mimi sielewi hapa Koba. Wewe nishushe hapo Dawasco.
Mm.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na kisirani kisirani nini, hatukuelewana vizuri, alinikubalia shingo upande.
Eh.
Nimejikuta nimezidisha vituo hivyo.
Vitatu.
Itakiwa nije saa 3 hapa, hii saa ngapi? Saa 7.
Mm.
Hiyo ni changamoto bro. Kwa hiyo hali ninayoizungumzia ilikuwa ni kwa ndugu zangu. Sawa, mimi nilikuwa naongea ukweli na ule ukweli unawagusa baadhi yao.
Mm. Okay.
Sasa narudia tena, kama nawapotosha, labda kuna mtu anahisi namdhalilisha.
Mm.
Kwa nini mimi nakuwa na ujasiri wa kutoa jicho langu hivi?
Eh.
Kuna watoto wazuri wananitizama wa chumba.
Eh.
Kama kuna mchumba alikuwa na dhamira ya kumtaka Ngarambe Boy, anajua hawa kumbe jicho moja ni Ayusha anapita hivi.
Eh.
Kama mimi naweza kujiweka hadharani hivi na wewe ulihusika kwa namna moja ama nyingine katika maisha yangu, iwe kunisapoti, iwe kwa kunirudisha nyuma ili nisiweze kusonga katika movement, nikakutaja jina ukajisikia vibaya, basi pengine tumia fursa hii ili kutimiza hii story iwe true story.
Mm. Eh. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Lazima niende kwenye uhalisia.
Ni kweli.
Nikiacha acha vitu vingine, siwezi kumtaja mtu ambaye hajahusika katika tukio langu, na ikitokea nimekutaja labda hujapenda, ndugu yangu, mimi sifanyi kipindi hapa kwa kutaka sifa au kwa kutaka labda si kitu gani.
Eh.
Hizi simulizi lengo ni kuwapa watu elimu wabadilike.
Yeah.
Nichukue fursa hii kwa kuwaomba radhi wote niliowakwaza. Kuna watu wengine pengine niliwataja majina wa kujiandaa kwa hilo sikuwafuata, au sio?
Mm. Mm.
Tusameane bure, hii ni story. Lengo ni kuwaelimisha Watanzania nilitoka wapi na niko wapi na naenda wapi.
Yeah.
Wapo wanaohangaika na jinsi nilivyohangaika mimi mpaka leo hajui solution ya maisha yake ni nini.
Yeah. Yeah.
Tunajaribu kufunguana.
Mm.
Kwa ile hali ya kutengwa, twende kwenye story.
Sawa.
Iliniathiri sana brother.
Okay.
Kuanzia ndugu, marafiki, mtaani kote.
Mm.
Siku moja mimi nikaumwa ugonjwa wa ghafla. Juzi nimekuambia sijawahi umwa zaidi ya miaka 30.
Yeah.
Huo ugonjwa alikufa shangazi yangu maeneo ya Temeke kule.
Mm.
Tukaambiwa tuende tukamzike, tukaenda kule tukalala. Sasa baada ya kutoka kule msibani, bro, nilishikwa na homa moja hivi, nilikuwa naona kaburi ile hapa.
Yeah. Mm.
Nimeumwa, hakuna hata ndugu yangu mmoja aliyokuja pale ndani.
Yeah.
Okay.
Nimehangaika siku ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Mm.
Niko na wapangaji wangu pale. Sasa wapangaji wangu si unajua mimi naishi nao fair.
Yeah. Okay.
Si unajua mimi mwanaharakati, mimi siishi kwa kutegemea kodi ya mtu.
Mm.
Nikiona wewe analeta manjegeka, mimi napita hivi, naenda kutafuta hata kazi ya kubeba mchanga, mradi nipate riziki, maisha yaendelee.
Yeah.
Sasa nimekutana na hii changamoto naumwa. Nikamfuata mpangaji mmoja, una hata dusu kwa kidogo hapo, hata shilingi 30.
Yeah.
Mimi niende hospital.
Mm.
Akaniambia mimi sina chochote, nikawafuata wote, ninao wanne.
Okay.
Hakuna alionipa shilingi 10.
Mm.
Nikamwagiza yule mmoja, nina wadogo zangu, si tuko 8, mimi ndo wa pili kuzaliwa.
Yeah. Okay.
Nikamwambia nenda kwa mdogo wangu mmoja anaitwa Mikidadi.
Mm.
Mwambie kaka yako anaumwa sana, anaanza kufa.
Yeah.
Kidogo ana hofu ya Mungu, yeye ni swala 5.
Mm.
Hao wengine huyu si huyu anatuzingua kila siku, si nini nini. Dogo alivyokuja akaniambia shida ni nini bro? Nikamwambia mimi natapika, naharisha damu.
Mm. Mm.
Dogo kaniuliza umekula? Nikamwambia mimi sijakula, atanipa nani atanipa chakula?
Mm.
Akaenda kwake akanitengenezea msosi, ilikuwa wali ule na dagaa.
Mm.
Nilivyokula huku na huku nikapata afadhali.
Mm. Mm.
Kesho yake tena homa imenizidia, nikaona hapana, ngoja niende hospital.
Yeah.
Nikaenda Masana pale.
Okay.
Sasa pale kidogo wanatakiwa waende watu wenye hadhi zao.
Yeah.
Pale mareli ya shilingi 20, shilingi 25, wakati ukienda pande zingine mareli unaweza ukatibiwa hata ile kwa buku 10 au buku 8.
Ah. Yeah.
Kwa hiyo nimeenda pale, gharama kidogo kubwa.
Mm. Okay.
Nikamtafuta rafiki yangu mmoja hivi, nilikuwa nakaa naye pale ghetto kama rafiki.
Mm.
Anaitwa Katarunya huyo, Edison Kata Mtaraguza.
Yeah. Okay.
Sasa hivi yuko zake Mwanza huko ana haso, au sio?
Mm.
Nikamwambia ndugu yangu mimi naumwa, alafu wewe upo hapa umekuja kuomba msaada, mimi nikustiri kama swaiba. Una akiba yoyote hapo ndani? Mimi sina chochote, apecha lolo.
Mm.
Da, akaniambia bro, mimi sina shilingi 10 ila unazali, nina kadi ya bima.
Mm. Mm.
Twenzetu.
Okay.
Ya, nikaenda pale Masana wakanilaza siku moja, kwa siku ni shilingi 60,000 kulala. Kwa hiyo gharama zake ikawa imetumia kama 80.
Okay. Mm.
Kapeleka ile kadi wakasaini kwamba tarehe fulani mtu kafanya matibabu.
Yeah. Okay.
Nikarudi mtaani.
Yeah.
Baada ya kwenda mtaani, unajua tena maisha ya mtaani ni magumu.
Yeah.
Nikakaa siku moja nikatafakari.
Mm.
Sasa hivi sitaki tena kuharibu haribu, nataka nibadilike, nipate riziki kwa kihalali.
Mm. Mm.
Kipindi nafanya fanya matukio mara leo polisi, mahakamani, nishaonaga watu pale wanakosa mtu wa kumdhamini.
Mm. Okay.
Umeenda mahakamani pale,
Mm.
kuna ndugu tu labda akakutwa kijiweni huko anavuta bange au alikuwa anazurura zurura bichi, ana maelezo ya kutosha, kamata pingu kule.
Mm. Mm. Okay.
Sasa watu wanataka kujua wewe ni raia mwema au vipi, huna hata ndugu wa kuja kukutetea na nini, hata mdhamini.
Yeah.
Inabidi uende wiki mbili Segerea.
Okay.
Sasa zile hali mimi nishakutana na hizo hali, nishatimba sana Segerea wiki mbili.
Mm.
Nikajiongeza, nitakachokifanya si labda unahujumu uchumi au ni vipi.
Mm.
Nikaenda kupiga passport zile picha zile kama 20.
Yeah. Yeah.
Nikachukua plain paper zile na kibegi changu kama hichi hapa magumashi, si unajua tunawazugia, unaweza kujua laptop kumbe manjegeka tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si unajua mikwala mikwala sometime, au sio?
Yeah. Ndio.
Nikaenda kuzuga mahakamani pale. Kwa nikiona ile mzamana vipi, sina mzamana, unaweka rock up.
Mm. Yeah.
Nitajitahidi pekue pekue, yani huyu tunamsaidiaje huyu?
Yeah.
Tunaweza tukatumia watu kiuni vile, bwana vipi, mimi naweza nikakudhamini, tunafanyaje ukitoka? Ah, mimi nitaenda kukupa hata simu yangu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaa nafanya hizo issue. Mwaka huu nikiona huu vipi mwanangu njoo.
Ah, okay. Mmoja. Mm.
Vipi ah, wala mimi mzamana hapa sio nini nini, si unajua zile pale.
Yeah. Yeah.
Nikaa nafanya fanya zile mishi, nishadhamini dhamini sana watu, ila najua ukiharibu utanifunga mimi.
Okay.
Sasa unaweza kuniuliza mimi nakaa Mbezi Beach, kwa mfano mahakama iko Kinondoni au Kawe, nafanyaje?
Yeah.
Na kudhamini kwa mjumbe wangu nyumbani. Bwana na ndugu yangu bwana yuko pale, kwa hiyo najua wewe uko kwenye shina langu.
Ah, nyumbani.
Zile plain paper nikaenda kwa mjumbe niandikie, usiandike jina.
Ah. Mm.
Gonga muhuri kila kitu.
Mm.
Shika maji ya kunywa haya hapa na barua zangu kama 5 4. Kwa hiyo ukija pale wewe si Davista anakudhamini mimi Ngarambe Boy, picha yangu hii hapa.
Yeah. Mm. Mm.
Kazi yangu ni kurudi tu kwa mjumbe na sikashapiga muhuri.
Yeah.
Kasoro ile picha labda vyovyote ikitokea na picha ipigwe muhuri, baridi narudi namdhamini mtu simjui.
Yeah.
Hiyo ni danger sana.
Mjui.
Naongea hivi watu wengine wapone.
Waache kama
Chukulia huyo mtu kaiba au kaua mtu, sawa, wewe unamdhamini umjui, unafikiri the end of the day kitu gani kinakutokea?
kibaya kama akiondoka.
Kwa hiyo uchawi ni wewe mwenyewe, usipojicontrol ukajiongeza unaweza ukapotea.
Mm.
Na haya nilikuwa nafanya kwa kuforce riziki.
Yeah.
Unajua bro, najua utacheka sana.
Mm.
Nilikuwa nakaa wiki mbili chooni sipajui. Unaweza ukaniuliza kwa nini?
Chooni upo juu unamaanisha nini?
Nilikuwa siendi chooni zaidi ya short call.
Kwa nini? Mm.
Sasa utafikiri kwa unaenda kutoa uchafu, chakula kilichotumika mwilini au utaenda chooni kufanya nini?
Mm. Wewe ulikuwa uli au unakula vyakula vya aina gani?
Sina msosi, sasa utakula nini sasa? Kule unaenda kutoa nini, uchafu gani?
Mm.
Sasa ukiwa una njaa au una nini, afu anakuja mtu anakupanda kichwani na kuvuruga.
Mm.
Ndio hapo sasa ukaonekana Ngarambe, Ngarambe, Ngarambe. Kwa hiyo kuna vitu vingine vilikuwa vinatokana na ugumu wa maisha na situation tunazopitia.
Mm. Yeah.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo nimeishi yale maisha ya kudhamini dhamini watu na nini.
Mm.
Ikafika kipindi sasa yule mke wangu alioniacha, sawa ameolewa na nini, amenipa uthamani wa kuitwa baba, nimempa uthamani wa kuitwa mama.
Mm. Yeah. Mm.
Ana mume wake sawa, mimi labda sina napuyanga.
Mama Samira.
Mama Samira
Mm. Yupo?
yupo Mbagala.
Mnaongea?
Tunaongea vizuri tu kama wazazi. Unajua ni nini bro?
Mm.
Ukiwa na roho ya kikamanda kama ya Ngarambe utaishi maisha mazuri sana.
Yeah.
Usimhukumu mtu aliyokufanyia mabaya ukamtakia mabaya hata siku moja.
Mm.
Badala yake wewe muombee, mwambie ulichonifanyia sawa, kama ni sahihi Mungu akusaidie, kama si sahihi tutakutana huko mbele ya safari.
Mm. Mm. Sawa, tuendelee na story, tusiingie sana huko.
Yeah.
Aha.
Kwa hiyo akawa hata kuja ile hata simu kama ile kawaida.
Mm.
Tayari mimi watoto nishawalea.
Mm.
Na hii niongelee hii changamoto.
Mm.
Ni ujasiri mkubwa sana duniani kwa kijana kama mimi Ngarambe kuachwa na mke wangu, kaniachia watoto, mtoto mkubwa na miaka 2 na miezi 3 na mwingine na mwaka 1 miezi 8.
Mm.
Sasa jua nilikwambia nilibibanisha.
Yeah.
Mwanamke kapita hivi akuja hata siku hii.
Mm.
Natakiwa niende nikafanye kazi niwatafutie watoto riziki wale.
Yeah.
Natakiwa nifanye kazi nitafute kodi ya nyumba, nilikuwa sijajenga.
Mm.
Natakiwa nikafanye kazi watoto wangu wakiumwa niwatibie.
Mm.
Leo nitaendaje kufanya kazi nina watoto wawili wadogo?
Mm.
Umenisoma vizuri. Ila nikasemaje kwa wanawake wenye tabia kama za huyu wa kwangu, japo nilikuwa nampenda, huo sio mpango.
Nakupata. Mm.
Umenichukia mimi, nimekukosea mimi, nimekukwaza mimi au umenikwaza mimi, usimhukumu mtoto. Ndio maana ukuta watoto wengi sana wa mtaani, wavuta bange, vibaka na nini, walishasalitiwa na wazazi wao.
Mm. Yeah.
Amekosa maadili ya mama, amekosa maadili ya baba, analelewa na vijiwe vya wavuta bange mtaani.
Yeah. Yeah.
Kwa nini asiwe mwizi? Hii naongea ninamaanisha kwa sababu hayo maisha niyapitia nikiwa mtu mzima na akili zangu.
Lazima atakuwa muone.
Je, kwa dogo janja ambaye hajitambui lazima aende jela, au sio bwana?
Ni rahisi kupotea. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeendaenda yale maisha yale, nikajua tu, unajua siku zote heshima haiji bila dharau.
Yeah. Ni kweli.
Watoto wangu simeshampelekea wamekuwa na nini.
Mm.
Anyway, siku wao watoto wenyewe wakijua baba yetu yuko wapi, watanitafuta.
Mm.
Huyo mwanamke naye akijua umuhimu wa mimi niliyomfanya aitwe mama, akiujua kuna siku atakuja kuongea neno.
Mm. Yeah.
Imeenda bro, kama vile alivyonidanganya mwanangu anasoma sijui nini nini, mimi nikafagashi.
Mm.
Sasa kilichotokea,
Mm.
kila nikipiga simu mwambie Lukman aje.
Mm.
Ah, mwenzangu amesema sijui hana muda sijui nini, anazuilia hata mtoto wangu wa kiume asije.
Yeah.
Wa kike nilikuwa nishamkataa, si mkubwa tayari, si unajua au vipi bwana, hawezi kukaa na baba kimazingira.
Mm. Yeah.
Kanaambia sasa wewe kama uko kwa bi mkubwa wewe tulia huko.
Mm.
Muite huyo jeshi aje huko.
Mm.
Huyu hawezi kuja sijui nini, kumbe kamwambia baba yako hawezi kukaa naye mvuta bange.
Ah.
Hivi bro, mvuta bange mimi nina nyumba Mbezi Beach, unachukulia poa? Wewe mvuta bange unavuta bange unakaa kijiweni unaweza kujenga nyumba Mbezi Beach?
Huwezi kujenga.
Anakuuliza tu swali la kawaida. Na hizi changamoto zote hizi kwa wasiojua nilivyofanya vile mimi sijasoma, watu wakasema huyu jamaa huyu atakuja kutuogopesha hata sisi wajanja, anatamba huyu.
Mm.
Ndio akaanza kunipiga manjumage yale pale.
Mm. Okay.
Na sisi tena mtu anaozoea maskani hivi.
Mm.
Unajua bei ya mfuko wa cement wewe? Kwa hiyo nilikuwa kuna mambo nilikuwa nimeyapitia hata akawa nikashiriki mambo mengine kwa sababu walishanivuru.
Yeah.
Kwa hiyo mwanangu akaambia yule sio baba yako mvuta bange na nini.
Yeah.
Ila mtoto akawa anauliza mbona baba ana nyumba na wapangaji, tatizo ni nini?
Mm.
Au sio ndio wewe unampa hivyo vyeo?
Mm.
Nikaona okay, anyway, kumbe shida napiga simu ya kwako, nikamnunulia mwanangu bakubaku simu kubwa.
Mm. Okay.
Nikamwambia wewe nikikuhitaji au ukiwa na dharura yoyote nipigie. Si umeambiwa usije.
Mm.
Lukumani kipindi hicho yuko form 2, 3, alama zote nazifanya mimi.
Mm. Mm.
Nimewasomesha chekechea mpaka primary. Mwanamke hakuja hata siku moja nyumbani.
Okay.
Sikusema labda niishi kwa kisasi.
Yeah.
Japo kipindi hicho hata Lukumani akiwa na dharura sikashakuwa.
Yeah. Yeah.
Unamsikia baba mimi sielewi. Ukisikia sielewi unajua nataka kukupiga mzinga.
Yeah.
Uelewi inakuwaje? Ah, baba mimi mazingira hapa nifanyie hata 10 hapo.
Yeah.
Hapo ujue niko sehemu hapa ananipigia simu na beba zege.
Eh. Eh.
Ninachokifanya bro, kazi ya zege ngumu sana.
Zege?
Zege kama nyongolo nyongolo huwezi kubeba zege, unavaa mapema, unaoga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukitoka pale mishahara yetu sometime shilingi 15.
Sema zege na mimi nishaye kubeba kidogo.
Kitambo wewe ulijaribu bro.
Mimi nishaye kubeba pia. Eh? Nishaye kujaribu.
Ulijaribu.
Sogea mbele ya kamera, aliyobeba zege na asiobeba zege tuoneshane mikono. Vielelezo, mimi sitaki kudanganya umma. Unaona hii mikono?
Yaani ninachozungumza mimi zamani sana na haikuwa muda mrefu.
Ah, zamani yes, au sio? Sasa bado mimi nabeba mpaka kesho. Au sio bwana? Kwa hiyo sasa kutokana na hizo changamoto, mwanangu anataka hela afu amekataa kuja kwangu kuishi.
Yeah.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo?
Oho.
Da.
Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.